Haya, tunawaeleza hapa kuna muqaddima. Huu unaitwa muqaddima na kuna pia muqaddama. Kwa faida kuna muqaddima na muqaddama, lakini huu ni muqaddima. Muqaddima ghaliban huandika yule aliyoandika kitabu, kwa maana muqaddima kitangulizi alichoandika mwenyewe kabla kuandika kitabu. Kisha ikija chapa nyingine wakati ya maneno watu wengine ita muqaddama, kwa sababu umekuja baada ya kitabu. Hii ni kwa faida. Tunasoma muqaddima kila pale, muqaddima muqaddima, kuna muqaddima na muqaddama. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in, na kwake Allah azza wa jalla tunamtaka msaada. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، وأما بعد ni kalimatu الانتقال من مقدمة إلى صميم الكتاب. Ni neno ambalo linaondosha kutoka kwenye mukaddima kwenda katika makusudio ya kitabu, ambayo husemwa amma ba'du, na huo ndio sahihi na sio wa ba'du. Baadhi ya vitabu vimeandika wa ba'du, na wa ba'du ni katika nini tumesema? Katika mashairi peke yake. Katika mashairi ndio inafaa kusema wa ba'du. Ama katika nathru ambayo tushaelezea baina nathru na nadhmu, unasema amma ba'du. Kadhalika fil kalam inda almuqaddima, wataka kuzungumza na watu katika masala ya dini, ukaanza muqaddima useme amma ba'du, sio wa ba'du. Sawa. Fahadha kitabun mukhtasarun fil fiqh, hichi ni kitabu kilichofupishwa katika fiqhi. Wal ikhtisar, hunaka alfarq baina al-ikhtisari wal-iqtisari wal-itnab. Hii ni katika uslubu wa lugha au fani za lugha ya Kiarabu, kuna ikhtisar, iqtisar na itnab. Nianza na itnab. Itnab inakuwa maneno mengi yameandikwa na yumkin ikawa ina faida kidogo, porojo. Sawa, itnab porojo ndo asili, na inawezekana kama maneno mengi na faida ikawa sawa sawa na maneno. Sawa. Hii ni katika uslubu wa wanaotumia zaidi wanafunzi, yani sisi hapa tukiambiwa tueleze jambo tunakuwa na maelezo mengi, kisha faida inakuwa ni ndogo sana au itawiana. Waliqtisar, iqtisar kwa qaf, iqtisar yani muqtasar kwa qaf, hii inakuwa ni qalilul kalam qalilul faida, maneno ni machache na faida ni ndogo vile vile. Walikhtisar ambayo ametumia shekhe hapa, qalilul kalam kathirul faida, maneno ni machache faida ni nyingi. Na ndiyo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ni ikhtisar, hayazidi pengine maneno 20, lakini itafanyiwa sharhu hadithi ile mijalladat. Mfano, kuna kitabu chaitwa Sharhu Hadithi Nuzul, amesherehesha hadithi ya yanzilu rabbuna peke yake, lakini ni volume ya kitabu. Kwa hiyo maneno machache yenye faida nyingi huitwa ikhtisar. Faqala rahimahullah, fahadha kitabun mukhtasarun fil fiqh, kitabu hiki ni mukhtasar wa fiqh. Kwa hiyo tutakaposoma kitabu hiki, shekhe yeye kafupisha fupisha, anayesomesha ndo akazitoe faida zilizokuwemo. Umefahamu? Kwa maana tukikisoma kama kilivyo hatuwezi pata kitu. Kwa hiyo anayesomesha ndiyo ambaye aende akazichokoroe faida zilipo awaletee wanafunzi wake. Haya najiambia mimi na nakwambia na yote atakapoenda kusomesha sasa. Ndio maana akawekwa chini huku sehemu ya kuandika faida. Jamaatu fihi, anasema Sheikh rahimahullah, nimekusanya ndani ya kitabu hiki baina almasaili wadalaili, masala ya fiqhi, kwa maana zile hukumu zilizokuja Na dalili zake ndani humu nimekusanya. Kisha waqtasartu, iktisar sasa, na nikafupisha fihi ala ahami al-umur. Anakusudia sasa iktisari ya hapa hakuandika zile ikhtilafu za wanawachuoni, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, ambapo pia sisi hatutaweza kusoma zote hapa, sababu tukiamua tusome zote hapa itakuwa sasa tumeingia kwenye al-mawsu'at, kwenye vitabu vilivyokuwa vimefunguliwa zaidi, na sisi tunakuwa tunaanza kusoma kwa, tutasoma kwa mujibu wa mustawa wetu, sawa. Ikiwa kuna sehemu labda una ukakasi utauliza. Nimefupisha ndani yake juu ya mambo muhimu zaidi, ahammul umur, mambo muhimu zaidi, wa a'dhamiha naf'a, na yenye manfaa zaidi, lishiddati dharurati, kwa sababu ya uhitajio ulio mkubwa zaidi. Ad-darura maana ni dharura, kadhalika ad-darura bimaana ad-daruriya, umuhimu zaidi. Ila hadha al-mawdu'i, yale ambayo yana umuhimu zaidi katika maudhui hii ya fiqhi. Wa kathiran ma aqtasiru ala an-nass, na mara nyingi katika ninayoyafupisha juu ya dondoo za kisheria, an-nassu, dondoo za kisheria, idha kana al-hukmu fihi wadiha, itakapokuwa hukumu yake ipo wazi, kwa nitaweka kwa ikhtisar moja kwa moja. Lisuhulati hifdhihi, na lengo la kuandika hivyo kwa ufupi kwa ajili ya kumwepesishia mwanafunzi aweze kuhifadhi kitabu hiki. Haikusudiwi kuhifadhi kitabu chote, ukihifadhi ni bora, lakini kwa uchache uhifadhi humu ile hukumu iliyokuja kitu fulani na dalili yake iliyokuwa imekuja. Ukisema hili halifai kwa dalili hii hapa, hayo ndio ambayo utakiwa wewe uyadhibiti. Kadhalika kuna shurut humu, kuna arkan, kuna wajibat, hizo nitakazozihifadhi tu, hakuna namna nyingine. Wafahmihi, na wepesi wa kufahamika kwake kitabu hiki, ala almubtadiin, kwa ajili ya wale wenye kuanza. Kwa kitabu hichi kimewekwa kwa ajili ya wanaoanza kusoma elimu ya fiqhi, na ndiyo sisi baadhi yetu ndo tunaanza kusoma elimu ya fiqhi. Lianna alilma ma'rifatu alhaqqi bidalilihi, kwa sababu elimu ni kuitambua haki kwa dalili yake, si kuitambua haki tu, la, kwa dalili yake. Umeitambua haki kwamba hii ndiyo haki, kadhalika ukastadil kwa dalili yake hukumu ile. Kwa hiyo Allah akituwafikisha, na ndiyo utaratibu wa darasa zetu hizi, tutatumia huo. Tutakuwa kabla ya kuanza somo jipya tutakuwa na dakika 5 au dakika 10 za kuuliza maswali, sawa, ya yale ambayo yametangulia nyuma, na hili ili upate kujijenga kuweza kupitia darsa yako, hasatan wale walengwa zaidi, tutawauliza zaidi wao kwamba wiki iliyopita tulisoma kadha, hebu maelezo kuhusu kitu fulani, kwa masomo yote ambayo tumeyaweka, yote tuliyoweka hapa. Allah tuwafikishe katika hili. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni maelezo ya mwanzo. Walfiqha, na fiqhi akaweka kwa nasbu, walfiqha na fiqhi, yani i'rif alfiqha, itambue fiqhi, ma'rifatu alahkam ash-shar'iyyati, fiqhi ni kutambua hukumu za kisheria, alfar'iyati, za kimatawi, kutambua hukumu za kisheria za kimatawi. Hukumu kama ambavyo kurasa unaofuatia atataja mwenyewe, haina haja mimi kutoa maelezo. Kurasa unaofuatia ataeleza mwenyewe hukumu ni kitu gani. Ash-shar'iyya, za kisheria, za kisheria za Kiislamu, hukumu za Kiislamu ndizo ambazo tunazungumzia. Na Uislamu tukiuzungumza tunazungumzia Al-Qur'an was-Sunna, Qur'an was-Sunna, ambayo Qur'ani na Sunna ndo pamezalikana mengine, na ndiyo elimu. Qur'ani na Sunna ndiyo Elimu kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Nuniya, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Elimu ni amesema Allah Qur'ani, amesema Rasul Sunna, wamesema masahaba athari zao. Hao ndo watu wenye maarifa, masahaba ndo watu wenye maarifa, au Allah na mtume wake na masahaba ndio wanaotambua dini hii. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ndio sheria. Sasa sheria Qur'ani na Sunna imezungumza mengi. Ndani ya Qur'ani na Sunna kuna visa, kuna hukumu, kuna aqida, kuna kadha, kuna kadha. Akasema al-far'iyya za kimatawi, bimaana hukumu za kiibada. Sasa al-far'iyya manake ni ibadatul jawarihi, ibada za kiwiliwili. Hapa hapaingii masala ya aqida, kwa sababu aqida yaitwa usul. Aqida inaitwa usul, msingi, na fiqh huitwa al-far'u, tawi. Kwa maana nini? Kwa maana kwamba al-aslu ma yubna alayhi ghayruhu, ni kile ambacho hujengwa juu yake kitu chengine, ndio maana al-aslu. Na far'u yuntaju min al-asl, huzaliwa kutokana na asili, yani kigogo au mzizi, shina. Shina na hutoa tawi. Sala ni tawi lililozalikana na imani, kwa maana atakayeswali kafanya tawi, hana imani, hakuna shina, tawi hili litakaa hewani? Halikai hewani. Kwa imeitwa far'ia ibada kwa sababu zipo chini au zipo juu ya msingi ambao ni aqida. Ndio maana tunasoma katika vitabu vya aqida, la yaqbalu Allahu amalan li ayi amilin illa bishartain, Allah hakubali tendo la atakayetenda yoyote isipokuwa kwa masharti mawili. La kwanza al-ikhlas, wa huwa at-tauhid wal-aqida. Al-ikhlas kwa maana tauhidi yake mtu na aqida yake, kisha al-mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ibada itakayofanywa ambayo haina itikadi haikubaliki. Ndio maana ikaitwa ibada al-far'iyya, imezalikana na imani ambayo mtu atakuwa nayo. Kwa hiyo fiqh haitahusu chochote katika masala yanayofungamana na moyo, kwa sababu aqida ni yale yafungamanayo na moyo. Ma ta'taqidu fi qalbika, kile ulichokifunga kwenye moyo wako ndio kinaitwa aqida. Ama fiqh hapa hatutazungumzia jambo lolote la aqida, tutazungumzia ibada tu peke yake katika somo hili. Tumetoa wapi? Katika sharia, al-Quran wa Sunna. Kwa hiyo kwenye Qur'an ya Sunna tulifanya mchujo, tukaacha mengine, tukachukua masala yanayohusiana na ibada za kiwiliwili peke yake. Nimeeleweka hii? Min alkitabi was sunna, na ndio misingi ya kwanza, kitabu na sunna. Kadhalika wal ijma'i wal qiyas as-sahih. Al-Quran was sunna yajulikana haya mawili, hayana shida yoyote, kwa maana unapoleta ibada au kuikataa ibada lazima ufungamane na haya mawili, pamoja na kuwa asili ya ibada zote ni haramu. Al-aslu fil ibada at-tahrim, asili ya ibada zote ni haram mpaka sheria ije kuhalalisha. Mithili ya hiyo sala ilikuwa ni haramu kusaliwa mpaka ilipokuja kuhalalishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala imehalalishwa si katika Isra na Mi'raj, mwanzo, lakini kaifia hii ndo katika Isra na Mi'raj, kama ambavyo tutakuona katika Nurul Yaqin biidhnillah tabaraka wa taala. Kadhalika as-siyam ilikuwa ni haramu mpaka pale ambapo Allah alisema sasa fungeni, ndio asili ya ibada. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ndio ije tuletee kuhalalishwa kwa ibada hiyo. Naposema kwamba tunafanya maulidi, tuleteni dalili ya Qur'ani na Sunna juu ya kadhia hiyo, japokuwa sehemu yake lakini imeingia kwa bahati mbaya tu. Wal ijma' huwa ittifaq, wal ijma' huwa al-ittifaq, ni makubaliano. Na al-ijma' Hipo katika usulul fiqh, lakini kwa ufupi tunaangalia al-ijma' katika tabaka husika. Tabaka ya kwanza ya al-ijma' huwa tabaqatu as-sahaba, ni ile tabaka ya masahaba. Kwenye Qur'ani jambo hilo halikuzungumzwa au halikuwa wazi, kwenye sunna halikuwa wazi. Masahaba wakakubaliana juu ya jambo hilo. Mfano tunaotoa ni hii kutengeneza mushafu tulionao. Qur'ani haikuja kuelezea utaratibu wa kukusanya msahafu, kadhalika sunna hakuelezea utaratibu wa kukusanya msahafu, kadhalika Mtume mwenyewe hakukusanya msahafu sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar alikusanya baadhi ya dondoo kwa utaratibu alioandika yeye katika baadhi ya sehemu, katika ngozi, mifupa na sehemu nyingine. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu yeye ndo akakusanya mushaf kutoka kwenye nuskha aliyokuwa nayo Hafsa bint Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhuma. Ndio maana wakasema Hafsa amepunguza mengi mashia, sababu nuskha alikuwa nayo yeye ambayo alikuwa nayo baba yake aliyepokea kwa Abu Bakar radhiyallahu anhu, kwa akawa nayo yeye nuskha Hafsa radhiyallahu anha, kisha Uthman akaichukua akaikusanya ikawa ni kiraa moja. Sawa. Sasa wakakubaliana jambo hili wakati wake Uthman kwamba hili lipo na linafaa katika sheria, basi ikawa ndio hivyo. Sawa. Kadhalika takfiru Shia, kuwakufurisha mashia. Kwenye Qur'ani ipo aya iliyokuwa nasi ya waziwazi? Hakuna. Kwenye sunna ipo nasi ya waziwazi? Hakuna. Lakini masahaba wakati wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wakawakufurisha kwa shura wote, kama anavyoeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sema takfiruhum muttafaqun amma ta'dhibuhum mukhtalaf, kuwakufurisha tuliwafikiana sote, ama adhabu aliyotumia Ali hatukuwafikiana nayo, nayo ni kuwachoma moto, hakukubaliana nayo masahaba adhabu hii. Ama kuwakufurisha mashia walikubaliana. Kwa hiyo hii itakuwa nini? Ijmaa. Ikija sasa tabaka inayofuatia ikawapinga tabaka ya nyuma juu ya ijmaa yao, itatangulizwa ipi? Ile ya nyuma, haitochukuliwa ile ya mbele. Kubaliana? Kwa labda tabiina wangelikuja na hilo Allah alinusuru, labda wangelikuja wakapingisha wakasema la, mashia hawajakufuru, ijmaa yao kukubaliana wote tabi'in, haiwezi kubebwa ijmaa yao ikatupwa mbali ijmaa ya masahaba, lazima itatangulizwa ijmaa ya masahaba. Na hayo ni katika masala ya usul fiqh, niligusia tu kidogo. Kadhalika ijmaa katika jamii yetu, labda katika asri yetu kulifanyika jambo ambalo halikutangulia nyuma, wanawachuoni wetu wakubaliana, basi itakuwa nayo ni dalili ya kisheria, japokuwa hakuna aya wala hadithi wala neno la sahaba, lakini umma mzima au wanawachuoni wa umma wetu wakakubaliana kwamba hili lipo hivi, basi itakuwa ndiyo hivyo hivyo. Sawa, kama walivyokubaliana wanawachuoni juu ya maulidi. Sasa maulidi yameanzishwa mwaka gani? Karne ya ngapi? Ya 4 Hijiria. Karne ya 4 Hijiria, haima kwenye kurunu al-mufaddala. Barakallahu fikum. Walqiyas, na qiyas pia ni katika dalili ya kifiqhi pekee, si katika dalili ya aqida. Kwenye aqida imetolewa qiyas. Kwenye aqida wanawachuoni wanasema dalili ni ngapi? Mbili tu, Qur'ani na Sunna peke yake. Ama qiyas hakuna, laysa fi sunna qiyas kama qala Imam al-Barbahari, nakusudia sunna, nakusudia aqida. Na qiyas manake ni ilhaqu al-far'u bil asl, ni kukutanisha baina ya msingi na tawi. Ibada imefanyika ya kitawi, kwa maana kuna asili ya ibada na lile linalofanana na ibada hiyo, ambao wanawachuoni wanazungumza katika hayo. Miongoni mwayo ni isqatu aljanin, yani kudondosha kilichokuwa kimo tumboni. Kuna saqtu, as-saqtu maana ni kudondoka wenyewe, na isqat kukidondosha. Ala af'ala asqata isqat, kutoa mimba. Je, kutoa mimba haram au si haram? Sawa, tafsil ipo.
Lakini ikiwa imetimu miezi minne, imetimu miezi minne, wanawachuoni wakaweka kiasi kwamba kutoa mimba ni sawa na kuua aliye hai anayetembea. Kwa nini? Kwa sababu illa ni moja. Tunakutanisha sisi msingi na asili kwa illa. Illa ni moja. Illa ni ipi? Kukata uhai. Je, huyo aliyekata uhai aliye duniani, kwa nini ikawa haram? Kakata uhai wake. Kadhalika aliye tumboni tayari ana uhai, umekata uhai wake. Kwa hiyo illa ni moja, hukumu yake itakuwa moja. Atakayeua aliyekuwa anatembea na atakayeua kilichomo tumboni, hukumu yao ni sawa. Itabaki tofauti baina aliyeua chini, aliyetoa, yani alikidondosha kutoa mimba chini ya miezi minne. Hapa ndipo kuna tafsiri ya wanawachuoni katika hilo. Sawa? Barakallahu fikum. Kadhalika pia kuna maelezo mengi kuhusu labda mjamzito wa miezi 8 au miezi labda 4 5 hajatimia bado, lakini kuendelea kubakia tumboni kwa mama mzazi kutapelekea mauti ya huyo mama mzazi. Hapa kuna tafsiri ya wanawachuoni katika hilo. As-sahih, kiasi kiwe sahihi, kiasi kiwe sahihi, kwamba hili sio kwamba kila mmoja anaweza kufanya kiasi. La, wanaofanya kiasi ni mujtahidun, waliofikia daraja ya mujtahidun, darajatul ijtihad, kama ambavyo inaelezwa katika usulu alfiqhi. Mujtahidun manhum, ni nani hao mujtahidun? Kina Sheikh Ibn Uthaymeen na wenzake, hao ndo katika sheria huitwa mujtahidun. Na ndio maana katika zama zetu hizi lapokuja masala ya fiqhi, ikiwa ametangulia maelezo Sheikh Albani na Ibn Uthaymeen katika masala ya fiqhi, usahihi ichukuliwe kwa Ibn Uthaymeen, sababu ni mujtahid. Sheikh Albani alikuwa ni muhaddith, si mujtahid. Sawa? Hayo ni katika masala ya usul al-fiqhi, kiwe sahihi kwa kiasi chenyewe. Mfano al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man bin Thabit rahimahullah ta'ala anatoa mfano huu Sheikh Ibn Uthaymeen katika sharhi yake ya al-ilmu al-usul min al-ilmu usul min ilmu al-usul, sharhi yake anatoa mfano alipotoa kiasi kuhusu mwanamke mjane kujiozesha mwenyewe. Tumesema la nikaha illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali. Yeye akasema mjane anaweza kujiozesha mwenyewe. Kwa nini? Mwari kisheria, mwari mwanamke mwari kisheria haifai kwake yeye kufanya biashara mwenyewe pasina wali wake. Masala ya biashara, sawa, kuuza na kununua pasina wali wake, amruhusu kanunue, kafanya kadha, ndio anamuozesha wali wake. Kadhalika kwenye ndoa, mjane ana uhuru wa kufanya tasarufati katika mali yake, ana uhuru bila wali, tasarufati ya mali yake. Kadhalika akasema ikiwa akikakia sasa kwa illa, ikiwa mali anaweza kufanya tasarufati mwenyewe, iweje mwenyewe asiweze kujiozesha? Kiasi kikawa ni kias fasida, kilichoharibika, sio kiasu sahihi. Kwa nini? Kimepingana na maandiko. Umeelewa? Hayo ni katika usulul fiqh na mnasoma hapa. Hii ilikuwa ni taarifu ya neno fiqh. Kwa nikikuuliza unijibu kama ilivyo, sawa, kama ambavyo nimeeleza mimi na wewe unieleze vile ambavyo nimeeleza mimi. Barakallahu fikum. Wal fiqh hii katika kisheria, ama kilugha manake alfahmu, ufahamu. Kufahamu ndo fiqh katika lugha ya Kiarabu, kama jaa alhadith, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi din, Allah akimpendelea khairi mtu humpa ufahamu wa dini. Wa aqtasiru ala aladillati almashhurati, na anasema rahimahullah, na nafupilizika mimi kutaja kwa dalili zilizoshuhurika, dalili zilizoshuhurika, khaufan min at-tatwil, na hofia kuja kukirefusha kitabu hiki. Ukisema uandike kila kitu, kitabu kitakuwa na mijalladat. Mfano wa Sharh al-Mumti na mijallad 12 baadhi ya nuskha, kitabu cha fiqh hicho cha Sheikh Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo mwingine 15 zipo nuskha. Wa idha kanat al-mas'alatu khilafiyya, na itakapokuwa mas'ala, jambo muhimu nisikilize hilo, itakapokuwa mas'ala yana ikhtilafu mbele ya wanawachuoni wa fiqh, labda amekwenda hivi Imam Malik, amekwenda hivi Imam Ahmad, Imam Shafi'i, kadhalika Imam Abu Hanifa, wametofautiana katika masala ya fiqh. Anasema iqtasartu, nimefupisha mimi maelezo, Ala alqawli alladhi, kwa kauli ambayo tarajaha indi, imerajihika, imekuwa ndio yenye nguvu kwangu. Kwa sio kaulu rajih ala al-itlaq, kaweka rajih kwa upande wake yeye, kwa madhhabu yake yeye. Sawa, alipoona yeye kwamba hii ndiyo nafsi yake imetosheka na kukinai juu ya hii, akachukua ile ndo akaiweka humu. Sisi tutakapokuja kueleza biidhnillah tabaraka wa taala, tutaweka yale ambayo kwa ufupi, si kwa kurefusha, yale ambayo wanachuoni wameyazungumza. Sawa, na kama kuna kaulu rajih mutlaq tutaitaja hiyo. Nafikiri imekaa sawa hapo. Tabaan liadillati shar'iyya, kwa kufuata dalili za kisheria. Kwa hiyo pia kurajihisha masala yeye mwenyewe hakurajihisha kwa upenzi wa shahawa yake ya nafsi, la, kwa kuzingatia dalili ya kisheria, kwamba yule atakayestadil kwa dalili katika ikhtilafu ndipo atakapobeba yeye, na ndio taratibu ambayo inatakikana. Unapochukua masala ya fiqhi usiende kwa taassubi ya shekhe fulani, kama ana shafi'iyun, mimi madhhabu yangu ni madhhabu ya al-Imam Shafi'i, kwa ana shafi'iyya. Hutaki kusikia chochote kuhusu Malikia wala Hanafia wala Hanabila, japokuwa wale wamestadili kwa dalili za kisheria. Huo sio uslubu wa elimu, na sisi tumelelewa katika uslubu sahihi wa elimu. Kwa hiyo tunachukua kwa dalili za kisheria. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, al-ahkamu al-khamsa, hukmu tano ambazo ndani humu sasa atasema masala hayo, ima atasema jambo hili ni wajib au ni haramu au ni makruhu au ni masnun au ni mubah. Kwa hiyo haya maelezo ya hapa tutaita kama ni miftahu dukhuli fi hadha alfan, ni mlango wa kuingilia kwenye fani hii ya fiqh, ndio mfunguo wake tunaoingilia kama ni key. Kwa kupitia huko atasema wajib, haina haja tena mimi kusema wajibu maana yake. Mimi itabidi hapo ni kunyosha kidole tu kwenda kwa maana yake nini wajibu hapo, au utanijibu kama ambavyo ameandika hapa mwanzo rahimahullahu ta'ala. Qala alwajibu wa huwa ma uthiba fa'iluhu wa uqiba tarikuhu, nayo wajib ni lile ambalo wa huwa nalo ma ni lile ambalo uthiba atalipwa thawabu na Allah azza wa jalla ndiye mlipaji, fa'iluhu mwenye kulitenda hilo. Kwa akisema hadha amrun wajib, ukilifanya jambo hilo tuthabu, utalipwa thawabu. Wa uqiba tarikuhu, na ataadhibiwa na Allah mwenye kuacha kwake jambo hilo. Akatoa mfano wa mithalu dhalika as-sala, mfano wa hilo jambo la wajibu ambalo ukilifanya utalipwa thawabu na ukiliwacha utapata madhambi ni sala. Fayuqalu, chini kwa maelezo fayuqalu innaha wajiba, panasemwa sala ni wajibu. Faman fa'alaha falahu thawabun min Allah, atakayefanya sala atapata thawabu zitokazo kwa Allah. Idha hasunat niyatuhu, itakapokuwa ameitengeneza vizuri nia yake, akaweka sharti la kupata thawabu ya sala yenyewe, sio uje hapa uiname na kuinuka tu basi, ikihasanika nia yake. Waman tarakaha, na atakayewacha sala, fa innahu yastahiqu al'uquba, mtu huyo anastahiki adhabu. Wa hakadha at-taharatu waz-zakatu was-siyamu wal-hajju. Kadhalika tohara. Tohara ni hali ya kuwa na udhu, ni wajib, lakini inapokuwa juu ya jambo ambalo limewajibishwa uwe na hali hiyo ya tohara. Sawa, tutakuja kusoma hapa neno sharti ni nini. Sisi tunasoma shurutu sala, shurutu kadha. Kwa hii shartu manake nini? Tutakuja kuisoma. Kwa maana kwamba kila sharti lazima lifanyike, tutakuja kusoma. Kwa hiyo tohara wakati wa sala ni wajib, lazima uwe tohara, huwezi kusali bila ya, kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, rawahu Bukhari wa Muslim. Allah hakubali sala mmoja wenu anapata hadath mpaka tawadha. Wazaka kadhalika, wajibu wa zaka, wasiyamu walhaji, itakuja maelezo mbele huko, ametoa mfano tu hapa.
Hili jambo la kwanza ambalo tutakana tulijue huko. Jambo la pili ambalo nitakuuliza, wal haramu, na haram. Na hii wajib ndo fardhu, sawa? Wajib ndo fardhu, wakati mwingine hupewa jina la ruknun, sawa? Hupewa wajib, hupewa fardhu, hupewa ruknun katika masala fulani na fulani. Wal haramu didduhu, na haramu kinyume chake. Kinyume chake maana yake nini? Kinyume chake maana yake igeuze hiyo taarifu ya wajib, sawa? Kwa maana itakuwa wa huwa ma uqiba fa'iluhu wa uthiba tarikuhu, kinyume chake tu. Jambo ambalo uqiba fa'iluhu, ataadhibiwa mwenye kulifanya. Jambo la haram ataadhibiwa mwenye kulifanya, wa uthiba tarikuhu, na atapata thawabu mwenye kuacha. Haramu kuzini, lakini mazingira yakakuruhusu kuzini, wewe ukaacha kwa ajili ya Allah, utapata thawabu, sawa? Mithlu, mfano arriba, jambo la riba. Ulikuwa una haki, yani unao nafasi ya kula riba, au labda umedhikika maisha, ukaambiwa hapa tuna mkopo sisi tutakukopesha kwa riba, ukasema naacha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, utapata thawabu, na ukifanya utapata dhambi. Wazina kadhalika, azina wazamri kadhalika. Azamri, azamri inaingia masala ya kamari, masala ya muziki, inaingia katika azamri. Walghina kadhalika, na nyimbo. Alghina nyimbo moja kwa moja, alaghani. Walghiba, ghiba maana yake ni kusengenya. Wanamima ni kufitinisha. Alghiba kusengenya, unamsema mtu yupo huko, jambo ambalo akilisikia yeye atachukizwa. Hayo pia ina maelezo yake, sio kwamba kila ghiba itakuwa ni madhambi. Mfano, umekwenda kushtaki kwa kadhi juu ya kosa la mtu fulani, jambo ambalo akilisikia kama kaambiwa yeye atakasirika, lakini mnakushtaki, hii sio ghiba katika sheria, sawa? Au wewe mwanamme umetoka ikhtilafu na mkeo, ukaenda kwa mzazi wake kumwelezea baba yake juu ya yale anayofanya mkeo, kutaka msaada wa kusaidiwa, hii siyo ghiba. Kadhalika kumsema mtu wa batil na mtu wa bid'a si katika ghiba, kama anavyoeleza wanawachuoni wa tauhidi. Wanamima kadhalika, namima nayo ni kufitinisha. Sasa hii maana yake wachukua maneno ya huyu unachukua maneno ya huku ili wagombanishe wale wanaopatana, ndo annamima. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata namam, haingii peponi mwenye kufitinisha watu. Annamim au annamam rajulun dhu wajhaini, ni mtu mwenye nyuso mbili, akiwa na wewe rafiki na wewe, akiwa na huyu rafiki wa huyu, alafu yeye anakaa pembeni. Wama ashbahaha, na yanashabihiana na hayo katika masala ya haramu. Wal makruhu, na makruhu ma uthiba tarikuhu, lile ambalo jambo ambalo atapata thawabu mwenye kuacha kwake, no makruhu, atapata thawabu mwenye kuliwacha. Walam yuaqab fa'iluhu, na hatoadhibiwa mwenye kulifanya. Sema chini, kaqaulihim fi salah, kama kauli yake katika sala, yukrahu raf'u albasri ila as-samaa, kama kuinua kunachukizwa kuinua uso kuelekea juu. Hili lina maelezo ya wanawachuoni baina ya sala za faradhi na sala za sunna. Sala za faradhi ni haramu moja kwa moja kuinua uso. Sala za faradhi ni haramu moja kwa moja, sio makruhu. Ama sala za sunna ndio makruhu, sawa? Na hapa na maelezo ya wanawachuoni pia wanasema kote haifai kuinua uso katika sala. Haya maelezo yapo ya wanawachuoni na wameyagongea kwa dalili mbalimbali wanawachuoni. Kati tuliposoma hadithi katika khutba, kama mnaikumbuka, ma balul qaumi yarfa'una absarahum ila as-samai fi salatihim, wana nini watu ambao huinua nyuso zao kuelekea juu katika sala zao.
Mtume akasema Anas, washtadda qawluhu fi dhalika, na akawa makali maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, akasema la yuntahanna, waliache jambo hilo, au la yukhtafanna absaruhum, au Allah atanyofoa macho yao, kuonyesha kwamba jambo hili ni baya sana. Alipokuwa akitoa mfano katika yanayochukizwa. Kadhalika wayukrahu liltifatu lighairi haja, na panachukizwa katika swala kugeuka geuka pasina haja. Kapita mtu pembeni yako ujue huyo alopita ni nani, au na swala asikia harufu nzuri sema nani kajitia manukato haya, waangalia kwanza. Au mbele kuna dirisha msikitini imepita gari, pia utakaoangalia limetoka vumbi, ni ujinga mtupu. Humo katika swala khushu yake imeondoka. Wayukrahu tahdithu nafsi fi salah, na panachukiza vile vile jambo la kuwaza katika sala. Sasa hii ndio machukizo, kwa sababu hili jambo linakuwa gumu kuepukana. Kwa wanachuoni wanasema jitahidi, tukitoka rejea, ukitoka rejea, lakini kubakia katika swala mwanzo mwisho, hii ni illa man rahimallah, isipokuwa wale warehemu Allah azza wa jalla. Kwa ukitoka wewe rejea, isiwe tena wewe toka mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala utao tukikuuliza imam raka ya kwanza kasoma sura gani na raka ya pili kasoma sura gani, yani wewe habari huna, au wasikia Allahu Akbar kwamba hiki ndo kikao cha mwisho kwa ile sauti yake imam Allahu Akbar, ama taghyiru takbir. Hii kubadilisha takbira anachoona imechukia katika yanayochukizwa katika swala ni kubadilisha kijiki takbira ya mwisho Allahu Akbar. Katika akhta baadhi almusallin ametaja hayo wanawachuoni. Kwa hiyo wewe hushtuka mwanaswali mpaka msikie imam Allahu Akbar, kumbe tahiyatu tayari. Ulikuwa hupo katika swala unawaza mambo mengine. Wayukrahu al-abthu al-qalil fi as-salah, na panachukizwa kufanya mambo yasiyo na maana kwa uchache katika sala. Sawa, yakiwa mengi yanabatilisha sala moja kwa moja. Al-abthu al-qalil no makruhu, yakiwa al-abthu al-kathir itakuwa hiyo ni haramu. Al-abthu mwingine katika sala Allahu Akbar, mara chukua pua, mara simu iko vizuri, mara ufunguo nilichukua mimi, kofia hii haijakaa vizuri. Hii ndo al-abthu. Sasa zikizidi hizi inabatilisha swala. Maana mpaka watu wanatoa simu siku hizi, mtu anatoa simu. Mpata kuona mtu anatoa simu kenda kupokea simu, wallahi alazim, kenda kupokea simu nje, yani mkanya swala simu keta katoka, ilikuwa Kisauni pale masjid msikitini Kisauni, sio msikiti wenu ule kule kazini, katoka nje na sikumuona tena kurudi, sijui kama kapewa taarifa ya kifo vipi, sikumuona tena msikitini. Haya watu wanafanya katika sala. Sasa hii inabatilisha na kuwa ni haram, lakini al-abthu al-qalil makruhu, kwa atakayeacha hili atalipwa thawabu, sababu kaisafisha sala yake. Atakayefanya haya kwa uchache ina makruhu, itakuwa hatoadhibiwa na Allah azza wa jalla. Mtu mwingine anajikuna mpaka katika muundi chini, anarukuu hasa katika ya kiyama, miayo za kutosha. وهذه الأشياء إذا تركها فإنه يثاب, mambo haya akiyawacha atalipwa thawabu. Sawa. Walmasnunu ضده, na masnun ni kinyume chake, itakuwa vipi? Ma lam soma uqiba taqillah, ma lam yuaqab tarikuhu. Ukisema ma uqiba tarikuhu itakuwa sio haram, itakuwa si masnun tena. Ma lam yuaqab tarikuhu, lile ambalo hatoadhibiwa mwenye kuliacha. Umesikia, mafahamu eh? Kwa ukichukua uchukue yote lam, ichukue lam yuaqab, ma lile ambalo lam yuaqab, hatoadhibiwa tarikuhu, mwenye kuliacha jambo la sunna, wa uthiba fa'ilu. Kwa hiyo nikisema hizi dhiddu, tutaichukua lam yote tutaweka kwenye uthiba, kisha uthiba tunaweka katika upande wa logopo lam, itakuwa ma lam yuaqab tarikuhu wa uthiba fa'iluhu, ni lile ambalo hatoadhibiwa yule ambaye hatolifanya, ndo sunna, na vile vile atalipwa thawabu mwenye kulifanya, atalipwa thawabu mwenye kulifanya. Akatoa mfano chini akasema, Wayu'abbaru, na vile vile husema masnunu min almustahab. Kwa hiyo muda mwingine husema masnun au husema mustahabu, yote maana moja. Mustahabu, masnunu ni sunna yote, au mandubu. Barakallahu fiki. Ay ma uthiba fa'iluhu, atalipwa thawabu mwenye kufanya sunna, walam yuaqab tarikuhu, na wala hatoadhibiwa mwenye kuacha. Allah hamuadhibu atakayeacha kufunga Jumatatu na Alhamis, hatomuadhibu Allah kwa nini hujafunga Jumatatu na Alhamis. Lakini atakayefunga ataachwa bure bure, atalipwa thawabu. Sawa. Falladhi yaf'aluhu, ni yule ambaye analifanya ihtisaban, akitaraji, yuthayibuhu Allah, atamlipa thawabu Allah azza wa jalla. Yule ambaye anafanya ihtisaban yuthayibuhu Allah, atamlipa thawabu Allah, haithu innahu taqarraba ilayhi bishay'in mahbub, hali ya kuwa amejikaribisha kwa Allah kwa jambo ambalo Allah analipenda, kwa maana kwamba sunna Allah anazipenda. Walladhi yatrukuhu la tahawunan, na yule ambaye analiwacha si kwa sababu kazi dharau, kwamba si kitu, huyu mwingine ana hukumu yake nyambali, si kitu hichi sunna, yeye kaacha si kwa ajili hiyo. Bal li'adami alqudrati au li'adami almunasabati la yuaqab, bali labda hawezi au hakunasibiana na lile kafanya jengine, sababu amri ya Mtume sallam katika sunna mtu anafanya kwa kadri anayoweza. Sawa, anayeweza kuswali qiyamu lail raka 11 ataswali raka 11, ambaye hawezi ataswali witri raka 3 baada ya swala ya Isha, ambaye hawezi tatu ataswali raka 1 baada ya swala ya Isha. Sawa. Lakini je, atakayeacha moja kwa moja atapata madhambi? La, hapati madhambi. Japokuwa Imamu Ahmad anasema anapata madhambi, lakini kauli yake Imamu Ahmad katika jambo la witri. Imefahamika sunna, lakini hii katika upande wa watu wa fiqh, katika upande wa watu wa aqida na upande wa watu wa alhadith, yani almuhaddithun, yamekuja maana nyingine. Sio kwamba kila sunna itakayoachwa itakuwa mtu hatoingia makosani. Hayo ni upande wa aqida na si wakati wake, wala sio kaniuliza. Wal mubahu, na jambo mubah. Nini mubah? Mubah istawa fi'luhu wa tarkuhu, limekuwa sawa kufanywa kwake na kuachwa kwake. Ukifanya hupati thawabu, ukiacha hupati dhambi, lipo tu. Sawa. Umetoka zako kutoka nyumbani, umekwenda sehemu kupumzika, kupata upepo, umefanya tendo sawa, umetembea, umeenda kupumzika tu, hupati thawabu wala dhambi. Sehemu ikiwa si sehemu ya haramu, ikiwa sehemu ya haramu utapata madhambi. Sawa, si sehemu ya haramu, labda umeenda kupumzika tu katika ufuko ya bahari ambayo hakuna masala ya uchi na vitu vingine, kupumzika, upate madhambi na wala hupati thawabu. Labda imefungamana na jambo, unatembea unakwenda msikitini, hapa utapata thawabu kwa sababu unaloliendea. Sawa. Unakunywa juisi, hii ni mubaha, si haramu kunywa juisi. Unakunywa pombe ni haramu. Umefahamu? Hii ni mubaha ambalo ukilifanya hupati thawabu, ukiacha hupati thawabu wala dhambi. Lakini mengine mubaha yanakuja katika jambo la wajibu ambalo mtu atapata thawabu, na mengine katika haramu. Sawa. Mathalan kufua ni mubaha, sio? Lakini wewe mchafu mpaka kiasi ambacho wakirisha watu sasa. Darasa kuja msikitini hapa na kanzu zako, mtu natamani akiswali kama upande huu amili kidogo upande huu, sababu huku harufu inatoka sio sawa. Au kinywa usugui meno wewe. Sawa, usugui meno, kinywa kichafu sana. Sawa, ile wakati wa kuitikia amin inabidi tusifute pumzi sisi, tusubiri kwanza kinubdha kiwaka kimuda kidogo hivi, ili ile harufu pale, hii itakuwa haramu sasa moja kwa moja. Tutakuja kuiona mbele hayo mengine, haina haja kutoa maelezo sana. Hayo ameyataja hukumu tano ambazo zitakuwa ndani humo biidhnillah tabaraka wa taala. Wayajibu ala almukallafi, na ni wajibu juu ya aliyelazimishwa na sheria. Almukallaf huwa albalighu alaqilu min naw'i alinsan, naye ni balighi mwenye akili katika binadamu.
Wa taklifuhu, na kule kusemwa taklif yani mukallaf, ilzamuhu bil awamir ash-shar'iyyati, kule kulazimishwa kwake amri za kisheria, liyaf'ala, ili afanye, wal muharramat liyatrukaha, na haram ayawache. Kwa hiyo baligh akiambiwa sali lazima asali, asiposali anapata madhambi. Tutaona maelezo mbele, sawa, kama ni wajibu kwake. Baligh kaambiwa asinywe pombe, lazima asinywe pombe, sawa, yeye ni baligh. Kitoto kidogo hakijaambiwa lazima kiswali. Kitoto kidogo kimeona glasi kikanywa pombe kitapata madhambi, akipata madhambi atapata madhambi baba yake waliokunywa wakamwekea pale. Allah tuhifadhi. Na wajibu juu ya balehe, kwa kusema al-mukallaf nasema balehe, na wajibu juu ya baligh an yataallama minhu, kujifundisha hii fiqhi, kullama yahtaju ilayhi, kila analolihitajia katika fiqhi, fi ibadatihi, katika ibada ambazo tutakuja kuziona fiqhul ibada ambazo zimegawiwa, wa muamalatihi, na fiqhul muamalat, katika masala ya biashara, masala ya ndoa, mirathi na vitu vingine, wa ghairiha, na mengineyo. Kwa hiyo utajifundisha kwa kadri ya mahitajio. Anahitajika lazima aswali, kwa jifundishe swala. Anahitajika lazima afunge, ajifundishe funga. Anashakuwa mtu mzima sasa, na alhamdulillah amemfungulia biashara, anataka atoe zaka, lazima ajifundishe kutoa zaka, sawa. Anataka kuoa, lazima isome ndoa. Na haya ndio yamekosekana katika jamii zetu sasa hivi, watu wanaozeshwa pasina kusomeshwa ndoa. Unaona kusomeshwa kwa mufti pale miezi miwili, sio miezi mingapi? Miezi mitatu. Inasaidia, alhamdulillah, Allah walipe kheri viongozi, inasaidia kidogo kutanabahisha kwamba kuna hili na hili na hili. Lakini sisi tunaisoma ndoa miaka, mlango wa ndoa tunaisoma miaka. Kwa uchache angalau basi kama ndio umekosa angalau pale basi kidogo uende ukaonyeshwe kwamba kuna hili na hili na hili na hili, sawa. Lakini inatakikana uisome ndoa hasa, ujue na kwenda kufanya nini huko, sio mkweo hajatia chumvi, wewe hujui kupika, wewe pika, wewe unajibu hivyo, mimi leta karatasi, utawaacha 101. Qala sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, anempendelea na kumtakia Allah khairi humpa fiqihi ya dini. Muttafaqun alayhi min hadithi Muawiyah ibn Abi Sufyan. Wa naktafi huna walhamdulillahi rabbil alamin. Sawa, Allahu a'lam. Naam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.